Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa, habari ya moto ambayo siku ya leo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, inasemekana bado bifu la Mama Dangote pamoja na Zuchu halijaisha. Unaambiwa Zuchu alimwomba msamaha Mama Dangote kipindi anakaribia kujifungua, lakini Mama Dangote hakuweza kabisa kuujibu ule ujumbe wa Zuchu. Ukiachana na hilo, Mama Dangote aliweza kuposti picha inayomuonesha mjukuu wake na akaweza kuandika maneno ya kumkaribisha mjukuu wake wa kike. Lakini katika ile posti ya Mama Dangote, Zuchu aliweza kucomment, alicomment pale katika hiyo posti ya Mama Dangote, lakini Mama Dangote hakujibu ile comment ya Zuchu, ikazua bado gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukiachana pia na hilo, siku ambayo Zuchu anaruhusiwa hospitali na Diamond anamleta mtoto wake kwa mama yake, Mama Dangote hakujiandaa kwa lolote wala kwa chochote. Ukiangalia wajukuu wengine waliopita huko nyuma, watoto wa Zari, watoto wa Tanasha Donna, Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye anaandaa sherehe kubwa kwa ajili ya kumkaribisha mjukuu wake nyumbani. Lakini huyu kwa Zuchu imekuwa tofauti. Mama Dangote ni kama vile hakuwa na taarifa, alikuwa yuko nyumbani kama kawaida, anaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Baadaye akashangaa tu Zuchu na Diamond hawa hapa, akawapokea, akawa anamfurahia mtoto kwa sababu tayari kamera zilikuwa zinamwangalia. Lakini unaambiwa Mama Dangote wala hakujishughulisha kumwandalia sijui sherehe, kumwandalia tafrija Zuchu kwa ajili ya kumkaribisha Zuchu, kwa sababu alikuwa anajua kabisa Zuchu sio mkwe ambaye yeye alimchagua wala sio mkwe ambaye yeye anampenda. Na kitu kingine ni kwamba inasemekana sasa hivi Zuchu amerudi nyumbani kwake. Yaani cha kushangaza ni kwamba Zuchu ana kwake na Diamond anaishigi huku kwa mama yake, na mara nyingi tu Diamond anaenda kule kwa Zuchu kwa sababu ni mke wake. Sasa unaambiwa baada ya kukaa kidogo tu pale kwa Mama Dangote, ni kama vile Mama Dangote hakumuonesha upendo Zuchu licha ya kwamba amemletea mjukuu. Ni zile kamera tu zilikuwepo mbele ya macho yake, akawa anaonesha kucheka, kutabasamu, kufurahi. Lakini baadaye ikabidi Zuchu arudi nyumbani kwake, na sasa hivi unaambiwa ndugu na marafiki wa Zuchu ndio ambao wanamhudumia uzazi. Tulitegemea ile siku Zuchu amempeleka mtoto kwa Mama Dangote, labda Mama Dangote atamlisha uzazi, atamwangalia kwa karibu, atakaa na mjukuu wake kwa karibu. Lakini siku ile ile unaambiwa Zuchu aliona tofauti kwa Mama Dangote, wala hakuonesha kumpenda sana mtoto wake. Yani ni ile basi tu kwa sababu tu ushatuletea mjukuu basi. Lakini Zuchu akamwomba Diamond aweze kwenda kula uzazi nyumbani kwake. Ndugu zake walikuwa wanamsubiria, ndugu wa mama yake walikuwa wapo pale, walikuwa wanamsubiria kwa hamu mtoto. Basi Diamond hakuwa na hiana, na sasa hivi Zuchu anakula uzazi nyumbani kwake kwa starehe zake, na ndio maana tunaona marafiki wengi sana wa Zuchu sasa hivi wameenda kumtembelea Zuchu nyumbani kwake, na jambo hilo limetuthibitishia wazi kwamba bado kuna bifu zito kati ya Zuchu pamoja na Mama Dangote kutokana na namna ambavyo Mama Dangote ameshindwa kabisa kukubali Zuchu kula uzazi pale nyumbani kwake. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification bell.